Naam, barabara kabisa. Ni wasaa mwingine tunakutana kupitia kwenye dawati la michezo la Talent Online TV, lakini hii ni Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kumbuka tu kikubwa, kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, tunaambiwa kocha Mbelgiji amua kushusha striker Simba. Ni kwamba kuna story ambazo zilikuwa zinaendelea na kupitia gazeti la Sport Extra, basi kuna story ambayo imetokea na hivi ndivyo ilivyokuwa. Ni kwamba kupitia gazeti la Sport Extra limegundua kwamba kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems tayari ana majina matatu mezani ya wachezaji atakawasajili kwenye usajili wa dirisha dogo msimu huu. Kocha huyo hivi karibuni alieleza malengo yake ya kuimarisha safu yake ya ushambuliaji mara baada ya mshambuliaji Mganda Emmanuel Okwi kutimkia klabu ya Ittihad ya jijini Alexandria nchini Misri mwishoni mwa msimu uliopita. Timu hiyo hivi sasa inamtegemea Mnyarwanda Meddie Kagere kwenye safu ya ushambuliaji kutokana na mshambuliaji wake John Bocco kusumbuliwa na majeraha ya goti kwa muda mrefu huku akikosa mechi 4 ya ligi kuu bara ama michezo minne kama hivyo. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti hilo basi zimezipata ni kwamba kocha huyo ana majina ya wachezaji watatu kutoka nchi za Afrika Magharibi ambazo ni Ghana, Ivory Coast na Nigeria. Lakini kwa upande wa mtoa taarifa huyo alisema kuwa kocha huyo wakati usajili wa dirisha kubwa haujafungwa kabla ya kuanza kwa msimu huu alitoa mapendekezo ya kumsajili mshambuliaji mmoja hatari mwenye uwezo zaidi ya Kagere, Bocco na Okwi. Aliongezea kuwa mara baada ya kumkosa mshambuliaji wa aina hiyo aliongezea kuwa mara baada ya kumkosa mshambuliaji wa aina hiyo ikamsajili Mbrazili Wilker da Silva ambaye hakuwa pendekezo lake la kwanza. Anasema kwamba kocha tayari ana majina matatu mezani mwake ya washambuliaji kutoka mataifa ya Afrika Magharibi ambapo wapo kwenye mipango yake kwa ajili ya kuwasajili katika usajili wa dirisha dogo. Hivyo ni baada ya Wilker kutokidhi viwango vya aina ya mshambuliaji anayemhitaji, na kikubwa anataka mshambuliaji mwenye uwezo wa kufunga mabao zaidi ya Kagere na Bocco, ilisema chanzo hicho. Lakini kwa upande mwingine, alipofuatwa kocha Aussems kuzungumzia hilo, alisema kabla ya usajili wa dirisha dogo, kabla ya usajili wa dirisha kubwa kufunguliwa, nilitoa mapendekezo ya kusajiliwa mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga zaidi ya Kagere, lakini uongozi haukunipatia, hivyo nimepanga kuiboresha safu hiyo na lazima nisajili mshambuliaji mwingine hatari zaidi ya Kagere. Bwana, hizi ni taarifa kutoka pale wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ambapo tunaambiwa kumbe kuna mapendekezo ya wachezaji kutoka Afrika Magharibi ya Ivory Coast kule Ghana na Nigeria. Tusubiri tuone. Tunafahamu Simba ndo kikosi pekee ambacho kwa msimu huu wa 2019-2020 Ligi Kuu Tanzania Bara inaosifika sana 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 tu, ukitegemea mpaka sasa hivi hawajaweza kupoteza mchezo wote. Basi niseme kufikia hapo sina la ziada. Kumbuka hii ni Talent Online TV, lakini Talent Sport ambayo inakuja kila siku za wiki. Kikubwa tu tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usiishie hapo, turn on notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Niseme sina la ziada, tukutane kwenye update nyingine. Asante.